Nianze kupiga kubwa kabisa linalotawala wote ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana mama. Namba moja, Isangala tunaoisema hii hapa tayari ametupatia shilingi ni milioni 296,600,000, kwa maana ya kwamba milioni 250 ni za majengo haya mnayoyaona. Tumejenga madarasa 9, matundu ya vyoo 26, jengo la utawala ndio shilingi milioni 250. Kwa kweli mama yetu ametuthamini sana kata ya Iwindi. Hayo ni madarasa, lakini kwa ujumla wake kata ya Iwindi tumepata zaidi ya milioni 600. Ukiacha hizi hapa, tumepata madarasa matatu Mwaselela Sekondari, tumepata madarasa 8 Mwashiwawala Sekondari, tumepata madarasa mawili shule shikizi inaitwa Isanga, tumepata madarasa mawili Isangala kupitia mfuko wa EP4R, tumepata madarasa mawili pale Karume Camp. Kwa hiyo tumepata zaidi ya shilingi 600. Asante sana kwa rais wetu, asante sana kwa mama yetu. Miongoni mwa kata anazoziongoza Iwindi ni miongoni mwao, ndio mapesa hayo niliyoyatamka. Mama Samia oye! Lakini mheshimiwa mbunge huyu, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji pale shule ya sekondari Mwaselela. Tuliingiza maji pale ndani ya siku 3. Nilimpigia simu siku ya Jumapili, tulizungumza naye. Jumatatu aliongea na watu wa RUWASA, Jumanne walikuja, Jumatano tukafunga maji yakaanza kutoka ndani ya siku tatu. Nani kama Manase Njeza? Yuko Dodoma, tunaongea kwa njia ya simu, lakini tumeingiza maji ndani ya siku 3. Angekuwa ni mtu wa dharau, inawezekana mpaka leo tusingekuwa na maji pale. Lakini mnakumbuka watu wa Isangala, barabara hii, mheshimiwa mbunge, hii barabara ambayo ina zaidi ya kilomita 18 inaitwa Mbalizi Magereza, ilikuwa haijatengenezwa ndani ya miaka 8, lakini tulipozungumza barabara ile ilitengenezwa, na kwa kuzingatia kero mliokuwa nayo miaka yote, mlikuwa mnaongea lugha moja, ilikuwa imehatarisha kutenganisha kata ya Iwindi na kata ya Isangala. Walikuwa wanasema barabara ile inaishia kwa Mwakamisa, si ndio? Lakini baada ya kuzungumza na mzee huyu, tulichokubaliana ile barabara kwa mara ya kwanza matengenezo yalianzia Marowe yakawa yanaelekea Mbalizi, baadaye kutoka Mbalizi kuja hivi. Uongo kweli? Makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge. Ninaamini kuanzia pale haijatosha. Mheshimiwa mbunge ameendelea kuifungua Isangala kwa kutengeneza barabara mpya ya kilomita 7. Makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge. Mmeiona hamjaiona? Mmeiona. Mheshimiwa mbunge, hili bonde ni bonde maarufu kwa uzalishaji kwa mazao yote ya chakula na biashara, ingawa mazao yote sasa tunatambua ni mazao ya biashara, si ndio? Mahindi ni zao la biashara, maharage ni zao la biashara, kahawa ni zao la biashara. Kwa kuwa kilimo sasa chote tunasema ni kilimo cha kibiashara. Mwashi Isangala hoye! Kwa kufanya hivi, ile barabara imerahisisha usafirishaji. Ombi langu kwenye barabara hiyo, kwa jiografia ya kwetu huku, barabara zikitengenezwa bila kuwa na matoleo ya kutoa maji, ndani ya mwaka mmoja barabara inageuka kuwa korongo. Kwa hiyo ile barabara kuna sehemu inahitaji vifusi, sio sehemu zote, kuna sehemu korofi, naamini umetembea. Kuna sehemu zinahitaji kifusi kigumu ili zipitike, lakini jambo la muhimu kupita yote ni kutengeneza mifereji ya kupunguza maji. Barabara ile ikiachwa vile, ninaamini kwa mvua ya msimu mmoja tu inaweza ikageuka korongo, ambapo sasa hivi kuna kero kubwa Kuna sababu yoyote ya kuchukua tahadhari ni kama miundombinu ya shule inataka kuondolewa, nayo ni shule ya msingi Mwaselela. Mheshimiwa Mbunge, bahati nzuri juzi walikuja watu wa TARURA, tumetembea nao, lakini haikuwa mara ya kwanza. Kwa juzi ilikuwa ni safari ya tatu. Mara ya kwanza ofisi yako tumefika Mwaselela, tumefanya mkutano shule ya msingi tukiwa na katibu wako. Lakini mara ya pili amekuja Engineer Jackson na Engineer Mole. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 2023. Tumepiga picha eneo lile, tumeona mpaka sasa ni korofi na linatisha. Lakini juzi tumekwenda na Engineer Tesha, naye amepiga picha. Naomba msukumo wako, kwa kweli ile shule tunaipoteza. Ukisikia kelele kubwa kwa watu wa Mwaselela na Isangala ni lile korongo, ile barabara haipitiki kabisa, huwezi ukafika shuleni, lazima barabara ile itengenezwe. Kweli wameichukua, wamesema wanaenda kumuona Engineer Mzilai, lakini naamini na wewe baada ya hapo ukizungumza naye, kwa kweli tutafute namna yoyote, namna ya kuinusuru ile shule, vinginevyo itaondoka.
Ndugu zangu, umesema vizuri Mheshimiwa Diwani kuhusu barabara kuziweka kwenye mfumo. Pale shuleni Mwaselela lile korongo, kile kipande kile hakimo kwenye ramani ya barabara ya TARURA, lakini wengine ambao wanakorofisha maendeleo ya kata yako Mheshimiwa Diwani, naomba niliseme hilo. Kuna watu wanajifanya ni wajuaji kuliko hata diwani, kuliko hata mwenyekiti wa kijiji. Wenyewe ndio wanaorozesha matatizo yote ya kuitukana serikali kwenye mitandao. Mtu akishaona namna hiyo, hata kama mbunge alienda kuomba, wanasema huyu nafikiri asubiri. Kwa nini tusipeleke kwa mahali ambako anaridhika? Pale miaka kadhaa iliyopita tuliombea hela, zimefika hela, nikaletewa mimi matusi ya nguoni yanayotukanwa viongozi wa serikali kwa ajili ya kile kipande, na kipande chenyewe kile cha barabara hakiko kwenye ramani. Ile kipande ni cha sisi wazazi, nilitakiwa sisi ndio tujenge. Wakasema, Mheshimiwa Mbunge, matusi tumeyaona, tulikuwa tumekusaidia, lakini kwa nini usirudi kwa wananchi wako pale ili muweze kujitahidi pale panatakiwa maendeleo ya kijiji. Wakati huo kaniorozeshea na mitandao matusi. Hasa na vijana wakati mwingine huwa mnakosea. Ndio sababu hata kutauliwa hampati teuzi kwa ajili ya kwenda kwenye mitandao ambaye hujui unachokiandika. Kwa kweli mnatupa mtihani mkubwa. Sasa ninachowaomba, Mheshimiwa Waziri nilimpa kazi, yeye ndiye aliwatuma wale watu waliokuja kuangalia juzi, ila walipoangalia wakakuta zinatakiwa milioni 100. Sasa kuna watu wengine wanapiga kelele ya kwamba sisi tunaweza kutengeneza, sijui tunaweza kufanya nini, imekuja milioni 100. Na anayetaka kutengenezwa unampa tu hiyo BOQ ya milioni 100, aziweke mezani kwa mwenyekiti wa kijiji, milioni 100 ili zitengeneze nini ile barabara. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri amesema pamoja ya kwamba hazijasajiliwa, tutaangalia ile barabara namna gani itusaidie. Kwa hiyo vile vipesa ambavyo vinakuja kwangu vya tozo na kadhalika na kadhalika, inawezekana vikatusaidia ili tujenge ile barabara na tuondoe yale makorongo, na tuna mipango mizuri kwa ajili ya ile shule yetu. Tunataka iwe shule ya mfano, iwe shule ya bweni kwa ajili ya wavulana watoto wetu wa vijijini. Ni zaidi ya bilioni 400. Zaidi ya bilioni 400. Hebu naomba tuongeze makofi. 2015 mradi wa shule tulikuwa tukiletewa zaidi zaidi labda 500,000, ukipata milioni shukuru Mungu.
Lakini leo shule kama hii tumeletewa milioni 250 na zingine wamesema milioni 46, na wenzenu huko wengine shule imepata milioni 500, ameisema hapa afisa wetu wa tarafa.
Okay, sawa.
Na huo ndio mwendo wa sasa hivi. Niseme nisiseme?
Sema.
Watoto wetu wamekuwa wakihangaika, wanatoka Zambia, wanatoka Isangala, wanatoka Mwaselela ya huku, wanakwenda kusoma kule Mwaselela. Ndugu zangu, sasa hivi tumejenga shule ingine Mwashiwawala ya sekondari, au sio? Wa Mwashiwawala mpaka kwa katibu wetu hawaji huku tena, wanaenda kule. Sasa kwa nini tuhangaike mtu wa Zambia aende mpaka Mwaselela? Niseme nisiseme? Sema. Sisi wenzenu tulichokifikiria ambacho tumekiwaza, tumeona ya kwamba watoto wetu wasihangaike. Pamoja na shule ile ya Mwaselela tunataka tuongeze shule nyingine ya sekondari, na itakuwa shule ya mfano, shule ya bweni kwa ajili ya watoto wa kiume. Tuna shule ya bweni kwa watoto wa kike inaitwa Garijembe, lakini tunataka shule ya mfano kwa watoto wavulana tuijenge kata ya Iwindi.